Kishki TV, nuru ya dini yako.
Wassalatu wassalamu ala habibihi Sayyidina Muhammadin sayyidir rahma wa ala alihi wa sahbihi majami'ul umma. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, nianze kwa kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila siku. Lakini kubwa katika neema hizo ni mshukuru kwa kutuneemesha kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa kwetu na rehema zake tele, kutuwafikisha kujumuika pahala hapa patukufu katika wakati huu mtukufu kwa ajili ya lengo tukufu. Wamesema wenye kusema, ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma tasha. Wakati uliopo kati ya magharibi na isha ukautumia vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia unaoyataka. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi sote tuliokuwa hapa, Mwenyezi Mungu atutengenezee haja zetu, asuluhishe na kufanya wepesi mambo yetu. Lakini yote makubwa Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika zumra ya watu wema wenye kufanya mema anaowapenda. Lakini pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nichukue nafasi hii kuwashukuru pamoja na kuwaombea Mwenyezi Mungu waandaaji wa mihadhara hii, wa ala rasihim mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu Sheikh Ali Basaleh adama Allahu baqaahu wa hafidhahu Allah. Mwenyezi Mungu amdumishe na amhifadhi na ampe umri mrefu ili tupate kuneemeka na kufaidika kwa juhudi na ilmu yake. Tusemeni amin. Niwashukuru pamoja na kuwaombea Mungu kwa sababu jambo hili lina muwadhaba, limedumu kwa muda mrefu. Niuite muda mrefu kwa sababu tangu imeanza mihadhara hii sisi wengine bado tukiwa madrasa na chuoni tukisoma, lakini ni mihadhara inayokwenda na kalenda ya Hijiria. Inapofika Ramadhani kuna mihadhara, inapofika mfungo sita kuna mihadhara, unapofika hija kuna mihadhara. Sio juhudi ndogo, ni juhudi kubwa inayopasa kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yoyote anayekufanyieni jambo jema, na sidhani kama kuna jambo jema kuliko kuandaa maelekezo, mihadhara na irshaba yenu, na sote tulikuwepo hapa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila aina ya kheri na baraka wale wote wanaoandaa mihadhara hii, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa, hasa katika wakati tuliokuwa nao. Lakini niendelee mfuko wa shukurani kiufupi ufupi, ni washukuru pia kushukuru, kwa sababu mimi nafanya kazi katika misikiti kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine tukisikia fulani anakuja kuleta muhadhara, unaogopa wewe, hujui atawaambia nini watu, kutokana na wakati tuliokuwa nao. Chombo hichi ni cha hatari sana, hiki microphone. Ukimwachia mtu sekunde moja tu anaweza akauvuruga umma miaka milioni 1. Sasa nawashukuru kwa kuniamini na kuniachia meza na nafasi yao nitambe kwa namna atakavyonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu nao awabariki sana. Lakini pia nimalizie mfuko wangu wa shukurani kuwashukuru na nyinyi mliobaki baada ya swala ya magharibi kunisikiliza. Wakati ni mgumu, huo ndio ukweli. Wakati haututoshi, huo ndio ukweli uliothibiti. Lakini ukimkuta mtu pamoja na kuitambua hali ilivyo na wakati namna ulivyo, akasema mimi nitabaki angalau dakika 10 kumsikiliza, tena huenda unayasikiliza mambo unaoyajua, nawe unatakiwa uombewe Mwenyezi Mungu na ushukuriwe. Mwenyezi Mungu nanyi awape kila la kheri, na wote kwa ujumla wetu ajalie haya tunayoyafanya hapa yawe ni yenye kuzidisha katika mfuko wetu wa mambo ya kheri siku ya Kiyama, lakini iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu sisi na wazee wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, shukurani hizi zinaweza zikatumalizia muda, na kama ilivyosema muhadhara wetu unatakiwa uishe ndani ya saa 2 kasoro dakika 5. Inshallah nitajitahidi kabla ya hapo iwe ushaanza kuisha, kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale ambayo kwamba yamesemwa kwa uchache lakini yakafahamisha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anithibitishe kwa kauli thabiti yenye kuninufaisha mimi ni msemaji pamoja na nyie wote mtakaohudhuria na kuyasikiliza haya. Insha Allah, siku chache kuanzia leo tutakuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuseme ni insha Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na maimamu wengi, ilikuwa inapofika karibu na Ramadhani katika siku kama hizi, alikuwa akiwaandaa watu kwa maneno haya nitakayomnukuu. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia watu, atakum ramadhanu shahru baraka, atakum ramadhanu shahru baraka, yakshakumullahu fihi fayunzilu rahma wa yakhuttu al-khataya wa yastajibu ad-du'a wa yubahi bikum malaikatahu fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna ash-shaqiya man hurima fihi rahmat rabb. Tumsalieni Mtume Muhammad. Muhadhara wetu utashikwa na hadithi hiyo, maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikilizane. Alikuwa akiwaambia watu, atakum ramadhanu shahru baraka, imekujieni Ramadhani, karibuni mtaingia katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni nini? Shahru baraka, ni mwezi wenye baraka. Yaliyomo ndani ya Ramadhani, yakshakumullahu fi, Mwenyezi Mungu atakufunikeni kwa mfuniko wa rehma.
Fayunzilu rahma, ndani ya Ramadhani yote, kila sekunde na kila dakika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha rehma zake. Wa yakhutu al-khataya, na katika mwezi wa Ramadhani kwa kila sekunde na dakika Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi na makosa na kungwao zenu. Wayastajibu dua, na ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu atakubali maombi yenu mnayomuomba kila leo, kila wakati. Mnanyanyua mikono, ya Rabbi tupe hiki, ya Rabbi usitupe kile, ya Rabbi fanya kadha wa kadha, ambayo wakati mwingine majibu hayaji. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kila sekunde, kila dakika, kwa muda wa siku 29 au 30, yastajibu dua, Mwenyezi Mungu atajibu maombi yenu. Lakini kubwa zaidi, wayubahi bikum malaikatahu, Mwenyezi Mungu kila sekunde, kila dakika, Ramadhani yote, yubahi bikum malaikatahu, atajifakharisha kwenu nyinyi mbele ya malaika zake na kuwaambia, mnawaona waja wangu wale. Tutakuja kuelezea hii hadithi tena. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kwa kuleta maagizo, akasema fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu. Maana yake itumieni Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi, kwa sababu mtu muovu anayestahiki kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ananyimwa rehma na mazuri ya Ramadhani pale inapomfikia. Mwenyezi Mungu asitujalie sisi katika kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio Ramadhani. Nitairudia tena hadithi hii taratibu kidogo kidogo na kujaribu kuonyesha vilivyomo humo ndani, kisha ndo nieleze tuipokee Ramadhani kwa roho zetu. Lakini kwanza tuimodify Ramadhani, tuieleze, kwa sababu kuna hatari, watu wengi hawaijui Ramadhani ni nini. Wanasema unakuja mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, na kila mmoja ndani ya nafsi yake anayo Ramadhani yake, na hii ndio kawaida tulivyo, kila mtu kajitengezea Ramadhani. Hapana, Ramadhani ni hii aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hii hadithi aliyoitaja. Nairudia tena taratibu na kujaribu kuonyesha vilivyomo ndani. Nikuombe tena kuwa makini ili tupate kuipokea Ramadhani kwa roho zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, atakum Ramadhanu shahru baraka, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Vitu vitatu: atakum moja, Ramadhanu cha pili, shahru baraka cha tatu. Imekujieni nyie Ramadhani hiyo mwezi, shahru baraka, mwezi wenye baraka. Kwa nini sisi? Haya ni matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unatakiwa uzingatie sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake amefunga Ramadhani 9 tu. Ramadhani, rudia katika tarehe na historia ya umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata Ramadhani zaidi ya 9. Tujiulize mimi na wewe, mimi nayesema na wewe mwenzangu, una Ramadhani ngapi katika umri wako? Ndio maana atakum Ramadhanu shahru baraka, imekujieni nyie tena Ramadhani, ule ule mwezi wa baraka. Ya ngapi hii? Nini tofauti ya Ramadhani iliyopita kwako na iliyopita nyuma zaidi kwako na hii itakayokuja? Atakum Ramadhanu, yani hapo unatakiwa utulie, Ramadhani inanijia mimi na hii inarudi tena. Shahru Ramadhani ni mwezi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mwezi ayaman ma'dudat. Ya ayyuhalladhina amanu Kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Sasa enyi ambao wameamini, mmelazimishwa kufunga kama waliolazimishwa wale ambao walipita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini sio mwaka mzima, sio milele mmelazimishwa kufunga. Ayyaman ma'dudat. Mungu mwenyewe anakubali ni siku chache tu, siku zenye kuhesabika, ima 29 au 30. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo Ramadhani zake 9 zote, mmoja tu ndo alikamilisha 30, zote zilikuwa 29. Wewe na mimi tuna Ramadhani ngapi na zimekamilika ngapi kwa ngapi? Atakum Ramadhanu shahru baraka. Ni swali la kujiuliza ukitoka hapa ukikaa pembeni. Lakini swali usinijibu hapa ukajijibu mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema shahru baraka. Ya salam. Ramadhani tofauti na miezi mingine. Shahru ni mwezi wa baraka. Kuna siku chache ndio Mwenyezi Mungu amezisifu ni siku za baraka, tena sio masaa 24 kama ile Lailatun Mubaraka, Lailatun usiku uliopita katika Shaabani, nisu Shaabani, juzi juzi hapo ni masaa machache tu. Lakini Ramadhani yote tangu sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho ni baraka tu. Inawezekana umekaa hapa huijui baraka maana yake nini. Nikusaidie kidogo. Baraka ndiyo faida ya kila neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote utakachokipata, we omba ubarikiwe hicho kitu. Wakati mwingine usiombe hata kitu, omba baraka tu. Si umevaa kofia? Je, kofia hiyo imebarikiwa? Baraka ni ziada ya kinachoitwa neema kwa mwanadamu. Sisi alhamdulillah tuna kila kitu hivi sasa hivi. Tuna nyumba tunazo, watoto tunao, vyombo vya usafiri tunavyo, mashamba tunayo, mifugo tunayo, misikiti mizuri kama hii unaiona tunayo, mpaka kamera hizi tunazo, vizibao tunavyo. Cha kuuliza, vitu hivi vyote vimebarikiwa? Mtihani mkubwa. Utamkuta mtu anakwambia nafanya kazi lakini sioni chochote. Ukiona hiyo basi hiyo kazi yake haijabarikiwa. Alhamdulillah, nao watoto 6 7, lakini mtihani, watoto wale hawajabarikiwa. Basi hata hizi elimu zetu hizi zimebarikiwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia mwenzio akioa, kaoa tu bana, haraka mwambie barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma. Anasema wazi, kwa sababu anaenda kwenye maisha yale, maisha yawe ni yenye kubarikiwa. Mungu akubariki, ambariki mkeo, abariki mambo yako na akukusanyeni wote juu ya baraka, kwa sababu hoja sio ile ndoa, hoja ni baraka ya ile ndoa. Tumsalini Mtume Muhammad. Hoja sio ilmu yako uliokuwa nayo, hoja ile ilmu iwe ni baraka, ndiyo itakayoleta faida kwa watu na wewe binafsi, ndiyo itakapokulipa duniani na akhera. Baraka. Ulimwengu tuliokuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa kila kitu, katuzuia baraka tu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu, mpaka mwisho wa aya. Anasema mnaona tabu, mnahangaika, huyu kaenda huku hamjuani. Sasa baraka tu, ili mpate baraka, anasema muamini Na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal, nitawateremshia na kuwafungulia rahma na baraka kutoka mbinguni na ardhini. Sasa hivi tuna kila kitu, lakini futuhi ya baraka tumeikosa. Ndio tunasingiziana chuma ulete, husda, sijui ni kukosa baraka tu ambayo imeondoka kwa sababu ya kukosa ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika waja wake wanaomcha. Ramadhani full completely, kuanzia sekunde ya mwanzo mpaka ya mwisho, automatically yake Ramadhani kila sekunde inakuja na baraka. Atakum Ramadhan shahru baraka, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Yaani huombi baraka ya Ramadhani huu kwamba mpaka Mwenyezi Mungu kaweka kila sekunde, ikitokea ikija ya pili ya tatu, baraka tupu mpaka utakapoandama mwezi wa Shawwal. Ndio Ramadhani ilivyo. Yakhshakumullahu fi, Mwenyezi Mungu anakufinikeni. Hakusema pale anatufunika na nini, lakini kwa sababu naongea na mtu mzima anayefahamu, anayejua maana ya kufunikwa. Nadhani wote mnajua maana ya kila anayelala hapa anajifunika, kila anaokaa anajistiri. Na kuna baadhi ya ndoa zimevunjika kwa sababu tu mke hajamfunika mume, anaenda kupeleka mashtaka, huyu mimi nalala siku zote hanifunika, basi ndoa inaharibika. Thamani ya neno shekhe, binadamu mwenzio akikufunika wewe una sharafu kubwa. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapata shuka la Mwenyezi Mungu au blanket la Mwenyezi Mungu au sijui nini? Yakshakumullahu fi, Mwenyezi Mungu anakufunikia ndani ya Ramadhani. Kila sekunde unatembea chini ya mfuniko wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo, anasema fayunzilu rahma, Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani anaiteremsha rahma yake. Present continuous tense, yani Mwenyezi Mungu anateremsha rahma yake kwa alifu na lam. Fayunzilu rahma, anaiteremsha rahma. Ya jamaa, ataarifuna ma rahmatu rabbi, mnaijua rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma ya Mwenyezi Mungu ndio sifa kubwa inayopelekea mimi na wewe leo hapa tunaishi. Rehma ya Mwenyezi Mungu ndio inayopelekea hata kubadilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu ahadukumul jannata hatta yataghammadahu Allahu birahmatihi, hatoingia yoyote katika nyinyi peponi isipokuwa Mwenyezi Mungu amfinike kwa rehema yake. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hivi hata wewe? Akasema wala ana hata yataghammadani Allahu birahmatihi, hata mimi sitoingia peponi kwa utume wangu ila anifunike Mwenyezi Mungu kwa rehema yake. Msalieni Mtume Muhammad. Ala maana swala zetu, swaumu zetu, swadaka zetu, visimamo vyetu vya usiku na mema yote tunaoyafanya, hakuna lenye uwezo la kusababisha sisi kuingia peponi isipokuwa Mungu aturehemu. Na ndio maana anapotangulia mmoja mbele ya haki tunamuita nani? Marhum. Ile ni dua ile, Allahumma fillahu warhamhu, kwa sababu kule anapokwenda min ghairi ya rehma, chochote alichokifanya hakimsaidii. Ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha rehma wakati wote. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu anaiteremsha rahma wakati wote, haina tabu. Kila ukienda unapambana na rehma, lakini wayastajibu dua wayakhutu alkhataya wayakhutu, na hilo ndio kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani anatufutia makosa. Jamaa, kikubwa kinachotudhuru sisi ni makosa na madhambi yetu. Ndio tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zetu zinakosa majibu, tunaoyafanya yanakuwa hayana baraka.
Wewe ukiona unajibu, unamuomba Mwenyezi Mungu hakuna majibu, basi ndani yake kuna kikwazo, na kikwazo kikubwa ni vile vijikosa vidogo vidogo unavyofanya, Mwenyezi Mungu anazuia. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ana kifutio, ana msasa, unatukwangua sisi, ana maji na brashi, anatusafisha na makosa yetu. Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani. Makosa na madhambi ni tatizo kubwa kwa binadamu, tatizo kubwa kabisa, ndiyo zaidi ya maradhi. Dhambi ndio inayosababisha kila taabu. Hii dunia unaiona inaharibika kwa sababu ya madhambi tu wanayofanya watu, kukosa mvua, kuja maradhi, kukosa kazi, kupata serikali mbovu mbovu zinazotawala, ni madhambi yetu tu. Leo kimbunga, kesho tetemeko la ardhi, ghafla vifo vya ghafla, watu kufa kwa pamoja, ni madhambi tu. Zina hizi, uongo, riba zinazoliwa, ulevi huu, haya yanapelekea maisha kuwa magumu na mambo kuwa mazito. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala yakhutul khataya, anatufutia madhambi ambayo ndiyo sababu ya sisi kutofanikiwa katika maisha yetu. Ndiyo maana wayastajibu dua, anaweza kutujibu tunachokiomba. Unakuja mwezi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayubahi bikum malaikatahu, Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani anajifaharisha kwa ajili yetu sisi mbele ya malaika. Malaika, wakati Mwenyezi Mungu ameelezea juu ya kutaka kumuumba mwanadamu ambaye ndiyo mimi na wewe kuanzia mzee wetu Adam, malaika kidogo waliweka doubts, walipinga, walishangaa. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mwenyezi Mungu unatuambia unataka kumuumba mwanadamu, mwanadamu atakuja kufanya uharibifu, atakuja kumwaga damu ya nini? Ilhali sisi tumekaa hapa tunakufanyia kila unachokitaka. Nusabbihu bihamdika, tunakusabihi, tunakuabudu, tunakutakasa, tunatii unachokitaka. Unawaleta wakina Walidi ulimwenguni, watakuja kuvuruga mambo. Niwaulize, sahihi sio sahihi? Damu hazimwagiki, ufisadi haupo dunia yote. Yani unapishana na binadamu mwenzio, unamuogopa, bora ukutane na simba, anaweza akakuelewa. Shekhe wangu mmoja amefikia pahala kusema sasa hivi hata shetani anamuogopa binadamu. Badala ya binadamu kumkimbia shetani, shetani akimwona mwanadamu anasema huyu atanipoteza huyu. Namna binadamu alivyokuwa haifai kufanya mabaya. Wallahi billahi, tuko hivyo mpaka misikitini huko. Unakaa na mtu unaswali naye kibesibesi, akikukanyaga ndio unamkanyaga, ndio mnaswali hivyo. Akitoa salamu zile salamu za kibabe, mkikutana salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwa sababu mmegombana sokoni, mmekutana. Ndio hivyo misikitini. Mimi nasema hivyo kwa sababu nafanya kazi msikitini. Yamethibiti yale. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anawaambia malaika vile anavyotuona sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani, anasema mmewaona, mwezi mmoja tu anaotumia, mmewaona nyie, mmesema wanakuja kumwaga damu hapa, wanakuja kuuana, si mmeona wako msikiti wa Aqsa Makonde, mmeona anaswali tarawih, mmeona walivyofunga, mmeona anavyohudhuria darasa, nini nyinyi bwana, mmewaona? Sio jambo dogo. Hakuna mtu asiyopenda kutajwa. Mimi binafsi napenda kutajwa. Sometimes nakaa nawaulizia vijana, hivi huko Buguruni wanasemaje kuhusu mimi? Wakiniambia huko bwana anasema, basi mimi naona raha. Na akitokeza kuna mtu mmoja akakusaga sana, najisikia vibaya. Je, kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unalionaje jambo hili? Wala dhikrullahi akbar. Mungu anasema wala dhikrullah, kutajwa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Wewe usitaki kutajwa na mtoto, tajwa na nani? Allah Subhanahu. Basi ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu anakutaja.
Tena hakutaji kwa watu wa Tandale na kwetu Magomeni, anakutaja fi malakuti al-a'la, mbele ya malaika. Utajwi huku, huku hakuna maana yote kutajwa huku, hata kutajwa Ikulu hakuna maana yote. Maana kuna watu wengine anapenda habari zake zisikike wapi? Ikulu wananijua mimi. Unajulikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatajwa tajwa na Allah. Basi Ramadhani inakuja, mwezi wetu sisi kutajwa na Mwenyezi Mungu kwa kujifaharisha tena mbele ya malaika huko aliko. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Alipofika hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi mlokaa hapa mnaosikiliza muhadhara huu na wengine mtakaowafikishia haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapofika Ramadhani, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi mumuonyesheni Mwenyezi Mungu kheri za nafsi yenu, mjipinde, mjitahidi, ukibebwa jishike. Hayo hayapatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani, kufunikwa na Mwenyezi Mungu, kushushiwa rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufutiwa madhambi, kukubaliwa maombi yako, kutajwa mbele ya malaika na mengineyo mengi yanayofanyika pale. Basi unashindwa wewe kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri ya nafsi yako, umekaa unajibweteka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama usiku akasujudu, alisimama mpaka miguu ikavimba, alisujudu mpaka ahli zake wakadhani ameshatoka roho, amekufa. Wakamgusa akatingisha mguu kuonyesha niko hai. Alipomaliza kuswali wanamuuliza vipi? Akasema mlikuwa na wasiwasi labda nimekufa. Sasa mbona kwa nguvu namna hiyo? Una haja gani wewe ya kuswali swala ndefu mpaka miguu ivimbe? Kama anavyosema Sahibul Barzanji, wengine hawaitaki Barzanji, wanasema mambo ya uongo uongo. Ni vibaya kusema hivyo eh? Usiseme tu Barzanji mambo ya uongo. Kuna maneno ya kweli mle, na wakati mwingine ukisema uongo unakadhibisha. Anasema maneno ahya duja zamanan Muhammad, ahya duja zamanan Muhammadun, alihui usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuskha sahihi, hatta shtakat qadamahu almuwarram, mpaka ukashtaki mguu wake uliovimba. Mtume alisimama usiku mpaka miguu ukavimba, ukashtaki, unaniumiza. Msalie Mtume Muhammad. Sio uongo eh? Hayo maneno ya kweli, kwa sababu yametajwa katika vitabu vya sera. Kwa hiyo sema uongo, muongo wewe eh? Mwenyezi Mungu atukinge na uongo uongo. Maana wakati mwingine tunakurupuka tu, usikurupuke, kuwa makini. Ahya duja zamanan Muhammadun hatta shtakat qadamahu almuwarram. Kule imeondoka kipande hicho, imekuja maulahu sallama wa kallam. Ukipokezwa utapokea hivi, ukisoma mwenyewe utaikuta vile. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wanamuuliza wakeze vipi? Akasema kwa nini nisifanye hivi? Usifanye hivi kwa sababu wewe Mungu amekusamehe, huna makosa, wewe ni mtume, wewe ndio wa mwanzo ambaye ardhi itapasuka, wewe ndio wa mwanzo utakayeingia peponi. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma, tizama hiyo, wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka siratan mustaqim. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mwingine kabisa. Unafanya haya kwa nini? Mungu kakusamehe, ametimiza neema zake na amekuongoza, na wewe ni kiongozi. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua nani amfanye mtume. Sawa sawa, unafanya yote kwa nini? Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa moja tu, awalam akun abdan shakura, basi siwezi kuwa mimi ni mja mwenye kushukuru, nifanyiwe yote hayo nisimwambie Mungu asante? Huyo ni Mtume Muhammad. Sisi bwana sijui kama tutafika huko. Awalam akun abdan, nafanya haya angalau kwa kushukuru. La in shakartum la azidannakum, ashukuru ahsanu ma raaitu multamisan Muhawalatan inda Allahi wan nas. Mmoja katika wanachuoni anasema shukurani ndio kiunganishi kikubwa baina ya mtu na mwenziwe na kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kushukuru. Tatizo tulikuwa nalo sisi kutosheka na kubweteka na kidogo tulichokipata. Ukiamka usiku siku moja umebahatika, tena unaamka kwa haja zako, sio ibtighaa mardhatillah. Kuna kuamka usiku kwa haja na kuna kuamka usiku ibtighaa mardhat, vitu viwili tofauti. Wengi tunaamka usiku kwa sababu maisha yametutinga, maisha magumu, biashara zetu za spare hazitoki, nazi sokoni haziuziki, bilinganya. Umeelewa vizuri? Kuna watu wa kuuza mitumba, unakaa siku nzima mtumba hauziki, ndio unasimama usiku unaswali, kumbe unaiombea mitumba iuzike. Huyu tofauti na yule anaoswali usiku hataki chochote, anamtaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walioamka usiku akamwambia Mwenyezi Mungu, kama nimesimama usiku na kuabudu kwa ajili ya kutaka pepo nitie motoni, mimi nakutaka wewe Mwenyezi Mungu. Kwa alafu wewe ndio utajua unipeleke wapi, motoni, peponi. Hao ni watu wengine sana. Mwenyezi Mungu atufikishe hapa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Mungu atufanye katika hapo. Tatizo letu sisi kutosheka, na ukisimama usiku siku moja unaona inakutosha sana, na wengine wote ambao hawajasimama usiku unaona hawana maana yoyote, na ukija msikitini utajifaragua kwa sababu ulisimama usiku na ukabahatika kupata swala moja ya alfajiri. Wengine wote makafiri mushirikina, kwa sababu wewe jana ulisimama na alfajiri umeswali nyuma ya imamu. Sio. Mtizame Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mashekhe hao wanasema Saidina Umar ibn al-Khattab ndani ya Qur'ani kuna zaidi ya sehemu 90 zinamvoti Saidina Umar ibn al-Khattab. Yani unapotokea mfano msigano au munawasha, hawa wanasema hivi, Umar ibn al-Khattab anasema hivi, inakuja Qur'ani inasema, Qur'ani inasema anavyosema Umari ndio sawa sawa. Ziko zaidi ya sehemu 90 ndani ya Qur'ani zinaitwa muwafaqatu Umar, muwafaqatu Umara, sehemu zilizomuwafiki Saidina Umar ibn al-Khattab. Subhanallah. Hata siku moja ilitokea kati ya wale mateka wa Badri, tuwafanye nini? Tuwafanye nini mateka wa vita vya Badri? Wengine wakasema hawa cha kuwafanya tuwatumie. Yule ambaye anajua hesabu katika hawa mateka tumpe watoto wetu atulelee, ili tupate watoto wanaojua hesabu. Anayejua mambo ya uvuvi tumpe watoto wetu atufundishie uvuvi ili tuwatumie. Anayejua mambo ya kulima agriculture tumpe watoto wetu. Umari anasema hapana, tuwaue, tusimpe mtu hata mmoja mtoto. Inaeleweka vizuri? Hivi rai nzuri katika hizi mbili ni ipi? Ya kuwatumia ili watusaidie kutusomeshea watoto ulimwengu na ilmu, na sisi ni ummatul ilm, na kuwaua. Nzuri ni ipi? Wewe unavyofikiria hapa matumizi. Saidina Umar aliona mbali, kama mshairi mmoja anavyosema. Unajua hata sisi sasa hivi tunapata tabu. Hii nimeitia jumla tu mu'tari, lakini na faida kubwa. Tabu tulioipata sasa hivi sisi tunawatumia wasiokuwa sisi watulelee watoto wetu. Watoto wetu hatuwalei wenyewe, kwa sababu wenzetu wanacho kitu fulani, tunawapelekea watusomeshe. Ndio tulipokwama. Mshairi mmoja anasema warai shat yar'a dhiba anha fa kaifa idha ru'atu laha dhiabu. Mswalini Mtume Muhammad ya salam. Anasema anayechunga mbuzi siku zote lengo lake kubwa ni kuwazuia wale mbuzi wasiliwe na mbwa mwitu. Kila unayemwona mtu kashika fimbo mbele yake ana kundi la mbuzi anawaswaga na kuwachunga, lengo wasipotewe na wasije wakavamiwa na kundi la mbwa mwitu wakafanya Wakawala, ndo lengo. Sasa anasema fakaifa idha ruatu laha dhiabu, vipi siku utakapoona wachunga mbuzi ndio mbwa mwitu? Yani mbwa mwitu anachunga mbuzi namna wewe unasemaje? Ah, kasilimu huyu, unaondoka unakwenda nyumbani. Ndio tunachofanya sasa hivi sisi watoto wetu tunawapa mbwa mwitu watulelee. Ndio muda mfupi watoto wale wale wanatugeuka katika majumba yetu, wanatupa majina sio, na tunapambana hatuwawezi tena, kwa sababu ile nafasi yetu ya kuwalea sisi wenyewe tumewapa wengine, tena maadui zetu wanatuharibia watoto wetu. Tuwalee wenyewe watoto wetu, semeni inshallah. Manake mtoto sasa hivi anaondoka alfajiri, sio unamwamsha kwa ajili ya kaswali, unamwamsha ili akalelewe na mbwa mwitu. Anarudi saa hizi baada ya miaka 7 tu, wewe na yule mtoto lugha zinapishana, unaanza kabisa tena, unaanza kujiuliza mtoto wa nani huyu? Wako. Mtoto wa kisasa huyu? Hapana, wewe labda umejibadilisha jina sasa hivi unajiita kisasa, wako mwenyewe. Sasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anabishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo pale. Tuwafanye nini hawa? Tuwafanye Umar anasema hawa uwa. Tusiwaue hawa, tuwape watoto wetu watulelee. Inakuja aya, Mwenyezi Mungu anakubaliana na nani? Na Sayyidina Umar. Umeelewa? Ipo katika Qur'ani mpaka leo. Haifai kwa mtume an yakuna lahu asra hivi sasa, kwamba mtume hatakiwi awe na watumwa kama anavyosema Umar, wakateni vichwa au mwazike. Sasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab huyu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimfuata sahaba mmoja mwenzake anaitwa Hudhaifa ibn al-Yamani. Hudhaifa ibn al-Yamani ni nani ya jamaa? Hudhaifa ibn al-Yamani hadha alikuwa ndio musiru nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio mficha siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampa Hudhaifa, na akasema asarrukum hadha, huyu ndio bomba wa kuficha siri. Tumeelewana vizuri? Miongoni mwa siri alizokuwa akihifadhi Hudhaifa ibn al-Yamani kulikuwa kuna majina 15 katika kundi lao, lakini ni wanafiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hudhaifa, fulani unamwona yule, unamwona mnafiki yule, hata ukimwona tunaye msikitini yule mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Kisha akasema kuna watu 15 katika nyinyi sio wenzenu, lakini siri hiyo anayo Hudhaifa ibn al-Yaman. Habari zinajulikana hizi, sio za mbali sana. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Saidna Umar ndio wa kwanza akamfuata Hudhaifa ibn al-Yamani. Ya Hudhaifa, amaka khamsata isman minal munafiqin, hivi yale majina 15 ya wanafiki bado unayo? Akasema nayo na wajua vizuri. Akamuuliza, atarani ana wahidun minhum, je, unaniona mimi ni mmoja katika hao? Akaambia sitoi siri, sitoi. Sijui mnanielewa. Aliokwenda kuuliza na kujitizama ndio au sio ni nani? Umar ibn al-Khattab. Nafasi ya Umar nimeitaja, ana muwafaqati al-Qur'ani zaidi ya sehemu, lakini bado anajiona, bado anataka kujua usahihi. Mimi na wewe hatuna hata kipande katika muwafaqatul Qur'ani, lakini tunatembea kifua mbele namna. Na inaweza kuja Ramadhani mpaka ikatoka, mtu humuoni kuhudhuria darasa, humuoni kusoma Qur'ani, humuoni kuswali jamaa, humuoni kuswali tarawehe. Na akiingia kwenye tarawehe atatafuta zile rakaa chache zinamtosha, zile nyingi zinamchosha. Si mnanielewa? Atatafuta rakaa chache zinamtosha, lakini nyingi zinamchosha. Ndio tulipofeli hapo. Atakum Ramadhanu shahru baraka. Mada yangu naisema hapa, tuipokeeni Ramadhani kwa roho zetu, ndiyo tutapata kuiona utamu wake. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemruzuku vitu hivi viwili, ana mwili na ana roho. Ukiyapokea mambo yote wewe kwa mwili wako, Yatakuwa machungu na ni mazito sana. Lakini ukiitanguliza roho kwa haya machache tuliyosema, swala ukaipokea kwa roho yako, ibada ya hija ukaipokea kwa roho yako, kutoa sadaka ukakupokea kwa roho yako, Ramadhani ukaipokea kwa roho yako, na ukausahau mwili, utaiona ladha yake na faida ya hicho unachokifanya katika ibadati hakina mfano wake. Maal asafi shadid, leo tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, kila mtu utamuona kaiacha roho katanguliza mwili. Sasa hivi kuna watu wanaumwa vidonda vya tumbo. Hivi vidonda vya tumbo ni ugonjwa wa roho, ugonjwa wa mwili? Sokoni huko, na hapa najua nazungumza na baadhi ya watu wafanya biashara hapa. Wapo watu washapandisha bei huko. Sukari ilivyokuwa inauzwa jana na inavyouzwa leo na kesho na ikabia Ramadhani tofauti. Basi hata muogo unapanda bei. Na unauzwa kwa sababu watu wanaenda kununua ule muogo kwa sababu ya kutizama nini? Majumba sasa hivi huko yashakuwa yakaliki. Kila nyumba ikiingia mke ana bajeti kwenye karatasi lake kaandika, bana, mimi nataka viungo. Ramadhani inafika nataka viungo, nakutajia mimi nataka pilipili mtama, iliki, sijui nini. Na we hela una, unachanganyikiwa. Mwambie mkeo Ramadhani sio mwezi wa kula kula. Ramadhani hivi watu hapa anakuja Ramadhani anaona ngumu, lakini akiwaza time ya kufuturu kweli lisaimi farahatani, miogo miogo, maharage maharage, lakini sio lengo la Ramadhani. Sisi umma wetu sio watu wa kutanguliza mili, ni kutanguliza kwanza roho. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, mbele fa'alima ma fi qulub. Mungu amewaridhia baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu anasema nimewaridhia hawa kabla hawajakufa. Sheikh, wamepata radhi za Mwenyezi Mungu kabla ya, sio jambo dogo. Ukiisoma hiyo aya tulia kidogo. Radhiyallahu anhum qabla mamatihim, Mungu amewaridhia kabla roho zao hazijatoka. Yani wao na pepo kikwazo ni kufa tu. Na Mungu akisema kishamaliza, kama alivyosema tabbat yada abi lahabin wa tabba, kabla hajakufa mpaka amekufa yeye ni mtu wa motoni. Na hawa laqad radiyallahu anhum qabla mamatihim, wao na pepo kikwazo kama wanavyosema Waswahili, mchawi kifo. Walikuwa wanangojea wafe tu, wanaingia katika radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mungu alitizama roho zao, alikuta wametanguliza zaidi nini? Roho. Na nikwambie ndugu yangu, siku zote, siku zote ukiitanguliza roho utapata tabu mwili, lakini usijali. Sawa? Roho yako ukiitanguliza moyo, wanasema moyo ukiwa mkubwa, roho ikiwa mkubwa, taibat fi muradiha al-ajsam, miili inapata tabu katika kutekeleza matakwa ya roho. Mfano, Ramadhani mbili zilizopita zilikuwa zina tabu kwa sababu zilipita katika msimu wa corona. Uongo kweli? Uongo, uongo. Kwa nini zilikuwa zina tabu? Kwa sababu watu wote akili yetu ilipo katika corona. Hivi corona inaathiri roho, inaathiri mwili. Kuna watu hawakuja misikitini, na wallahi dunia nzima isipokuwa Tanzania kidogo hawakuswali watu tarawehe, hawakuswali jamaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Lakini kwa sababu dunia nzima sasa hivi mwili uko mbele, matashi ya roho yako nyuma, kama vile tunaishi hapa milele. Msikilize mshairi anasema, ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusranu inhadhi ila ruhi wastakmil fadailahu fa innaka birruhi la biljismi insanu. Mswalini Mtume Muhammad anauliza, ya khadimal jismi, ewe binadamu uliokaa hapa unaoshughulikia na kumalizika fikra zako na mipango yako kwa ajili ya mwili, mpaka lini utafanya hilo? Yani mimi na wewe sote tukiamka asubuhi majumbani, Tunataka mazuri mazuri ya nini? Our bodies, ya miili yetu. Utaamka utatafuta brush nzuri, mswaki mzuri. Ule mswaki unasugua roho. Tena mswaki, nataka mswaki wa London mimi. Sitaki miswaki yao. Nataka mswaki wa, na kweli unauagiza mswaki kutoka London unaletwa kwa ajili ya meno tu. Lakini utajimwagia na utataka sabuni, nataka Lux. Au ile nyingine inaitwa nini? Sijui inaitwaje, sijui ile. Ah, mimi nitakogea mbuni mimi. Wewe ukikogea mbuni twiga ndio kukoga huko. Lakini kwa sababu tumezugwa na kuipenda miili, unatafuta sabuni nzuri ya mwili wako na unaipata, unatoa fedha. Ukishatoka pale unatafuta taulo zuri la mwili wako. Sawa sawa. Ukitoka hapo unatafuta boksa nzuri ya mwili wako na suti yako na nini, kisha unaenda kukaa mezani, kuna mayai, samaki ya nini? Ya mwili. Kisha ukitoka hapo perfume. Unapanda gari nzuri ya nini? Ya mwili wako. Unakwenda kazini kutafuta maisha ya huyu mshairi anasema kam tashqa likhidmati, mpaka lini wewe utashughulikia hayo? Atatulubu ribha fima fihi khusran, hivi wewe unataka faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara? Jamani, hii kunenepa, kula ni kwa ajili ya mwili, lakini mwisho wa wote ni hasara. Mwili hauna lolote. Na ukitaka kujua, anasema, anakwambia inhadh ila ruh. Leo baada ya kusikia mawaidha haya, inhadh ila ruh, ielekee roho yako, ielekee. Wastakmil fadhaila, natafuta mazuri mazuri ya roho yako. Roho nayo inataka mswaki, huko mswaki wa roho. Roho inataka sabuni, ipo sabuni ya roho. Roho inataka suti na kanzu, ipo kanzu ya roho. Roho inataka mayai, samaki. Roho pia inataka mke mzuri. Inhadh ila roho, ielekee roho yako. Wastakmil fadaila. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insan, kwa sababu wewe unaitwa mwanadamu kwa sababu ya hiyo roho, sio huo mwili wako. Binadamu kaja ni ile, mimi hapa unaona napiga makelele hapa, ni roho tu hii. Ikiondoka mtakaa hapa wote mtanikimbia na mtasema jamani, mwili wa marehemu ule pale. Mwili wa marehemu ndo nani? Na huu mwili ni wa nani? Inaonekana huyo mwenyewe kaondoka, nayo ni ile roho. Tuipokee Ramadhani ya mwaka huu kwa roho zetu, kama walivyokuwa maswahaba. Maswahaba walikuwa wanaipokea Ramadhani kwa roho, na ndio maana ilikuwa ikija wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiuona ule mwezi tu, Allahumma ahillu alaina bil amni wal imani wassalama wal islami. Ya Rab, mwezi umeandama huu, uandamishe kwetu sisi kwa amani na salama. Umeelewa? Wakasema maneno mengi sana mpaka utuwafikishe kwa ajili ya sisi kuitumia Ramadhani. Ramadhani ukiipokea kwa roho utaonekana siku zote uko mstari wa mbele kufanya khairati ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ukiipokea kiwiliwili utakuwa mvivu katika mambo haya, lakini utakuwa mwepesi kuulizia leo futari wapi tumealikwa. Ndio maana utaonekana leo uko kwa Diria, kesho uko kwa Mama Samia, kesho uko wapi? Yaani wewe kazi yako futari futari tu. Ramadhani ikiondoka unalia, ah, imekwisha tena, minuso imekatika. Minuso iko kila siku. Mwenyezi Mungu atubariki kwa haya machache tulasema. Wa ma alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. Asante sana Sheikh Walidi kwa muhadhara wako mzuri. Sasa umefika wakati wa maswali na majibu ndani ya mada. Tunakaribisha maswali matatu upande wa kulia, katikati na upande wa kushoto. Kama kuna jambo hujaelewa katika mada ya muhadhiri, utapata nafasi ya kuuliza, au kuna jambo jingine ambalo linahusiana na mada ambayo Sheikh ameitaja, unaweza kuuliza pia. Kwa hiyo tutaswali saa 2:10 kwa mujibu wa ratiba ya msikiti huu. Kwa tunakaribisha maswali, tuanze upande wa kulia. Kama kuna mtu ana swali anaweza kuuliza. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hussein Maulid Musa. Kwanza ni shukuru kwa uwasilishaji wa mada aliyowasilisha Shekhe, Allah amlipe na muongezee maarifa tuweze kupata faida zaidi.
Amen.
Swali langu, Shekhe ametutajia ya kuwa Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa malaika kwa zile ibada za sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuamini kwamba kuna ambao hawafanyi ibada kwa maana wanafanya maasi. Je, hawa ambao wanafanya maasi, Mwenyezi Mungu anakuwa na haki gani kwa malaika dhidi ya hawa?
Naam, swali zuri. Hapa katikati. Hapa katikati, alwasat. Kuna mtu ana swali? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala langu ni nauliza hizi roho hizi ambazo tumeambiwa zinasafishwa, kusafishika ili uingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa roho yako imesafishika. Akatugusia kidogo kwamba mpaka brush inasafisha roho. Sasa sijaelewa kwa uzuri zaidi, hizi roho zinasafishwa safishwa na nini, licha ya hizo brush au vitu gani vingine? Roho unaisafishaje kiufasaha ili tuweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili roho zetu ziwe zimeshasafishika vizuri kwa hicho ambacho utanitajia. Assalamu alaikum.
Naam, swali la mwisho upande wa kushoto. Upande wa kushoto kama kuna mtu ana swali la mwisho. Basi nadhani maswali mawili yanatosha, Sheikh anajibu.
Hamna kitu?
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri waulizaji. Swali la kwanza ameuliza muulizaji kwamba Mwenyezi Mungu kama tulivyoona anajifaharisha Kwa watu wema mbele ya malaika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bila shaka hawa ni wale ambao wanafanya taa na kuitumikia Ramadhani itakiwavyo. Je, kwa wale ambao ndio wanafanya maasi ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anakuwa na hali gani? Sasa unaulizia ana hali gani ndani ya Ramadhani tu au wakati wote? Jawabu liko wazi tu. Jawabu, Mwenyezi Mungu wale anawakasirikia sana, wale anawakasirikia sababu Ramadhani sio mwezi wa hayo. Hiyo hadithi inamalizikaje? Fa'arullaha min anfusikum. Ulisikia mpaka mwisho eh? Nimeimaliza hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'arullaha, basi na nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu, min anfusikum khaira, khairi ya nafsi zenu, manake itumieni Ramadhani ni fursa. Kwa nini? Fa inna shaqiya, fa inna muovu. Walimwengu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni makundi mawili tu, ni saidi na shaqiyu. Saidi na wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ard illa ma shaa Allah ataan ghairu majdud. Qur'ani inasema hivyo. Fa amma alladhina su'idu, wale ambao wamekuwa wema, fa fil janna. Kwa hiyo kwa Mungu watu ni makundi mawili tu, shaqiyu au said. Inna shaqiya la shaqiyul azal wa aksuhu saidu thumma lam yatabaddal. Katika Jauharatu Tauhid wamesema maana mambo hayo. Mungu atufanye sisi masuada. Anasema fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatu rabbi, muovu ambaye anastahiki uovu zaidi ya waovu ni yule ambaye kwamba amekosa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maanake Mungu amkasirikia. Kwa faida zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma min al-ayyam alikuwa anapanda membari siku ya Ijumaa. Ilikuwa kila akiweka kidato kimoja anasikika akisema amin, tena tena. Alivyokaa chini maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, leo tumekuona una staili mpya ya kupanda membari yako, tumekuzoea unapanda tu, lakini leo umepanda na amini tatu mfululizo, maana yake nini? Basi moja maana yake anasema alinijia Jibrilu akanambia Mwenyezi Mungu amlaani amuangamize yule mtu ambayo amelisikia jina lako limetajwa kisha wewe hajakuswalia.
Swalieni Mtume Muhammad.
Mimi nikasema amin. Kisha ile amini ya pili Jibril anaambia Mwenyezi Mungu amlaani mtu ambaye kwamba amekutana na wazazi wake wawili wako hai duniani kisha isiwe sababu yake yeye kuingia peponi. Nikasema amin. Na ya tatu, Mwenyezi Mungu amvunje vunje ammalize yule mtu ambaye imeingia Ramadhani falam yughfar la, kisha hajasamehewa. Ndio hao. Kwa hiyo Mungu anawakasirikia sana. Mungu atujalie katika kundi na zumra ya watu tutakaotajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Bwana mkubwa anauliza, roho kisafisho chake ni nini? Roho chakula chake ni nini? Ni khairat, mambo ya kheri. Mambo, kila jambo la kheri ndio chakula cha roho, ndio mswaki wa roho, ndio kisafisho cha roho. Dhikri wa tilawatul Quran wassalatu ala nabii wassalatu ala aljamaa fi waqtiha, hivi ndio vyakula vya nini? Vya roho. Wasiyam, kuna swaumu na siyam. Kuna swaumu na sijui mnajua tofauti yake. Ramadhani unaitwa mwezi wa swaumu au mwezi wa siyam? Mwezi wa siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, au kasema kutiba alaykumus sawma. Qur'ani hiyo yenu nyie inatakiwa mjue vilivyomo katika Qur'ani, nini tofauti yake. Tumeelewana? Yule mama alisemaje? Inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima liyauma insiya. Kule kasema saum na hapa akasema siyam. Ramadhani wanaita katika majina yake shahrul Qur'an, Shahru tauba, shahru maghfira, shahru sala, shahru saum wa shahru siyam. Masawm, asawm ni kuacha mabaya qaulan wa fi'la. Qaulan, siyam ni kuyaacha yale ambayo yanafunguza, ndio siyam. Kujizuia na vile vinavyofunguza. Kuna baadhi ya vitu unaweza kufanya lakini havifunguzi, lakini ni makosa. Sawa sawa. Lakini kuna vitu ukivifanya ni makosa na vinafunguza swaumu. Sasa kujikinga na vyote, asaumu wasiyam. Ndani ya Ramadhani uwe na swaumu, Ramadhani uwe na nini? Na siyam. Inshallah mhadhara mwingine Mungu akijalia tutaeleza zaidi hapo Maana kuna faida nyingi. Kwa hiyo kisafisho cha roho, kusema kweli, kuacha uongo, kuwa mwaminifu, vyote visafisho vya roho hivyo. Kuacha khiana, kuacha kusengenya na mambo mazuri mazuri. Jamani, Qur'an, mwezi wa Ramadhani unaitwa shahrul Qur'an wa shahru dhikri wa shahru tilawa. Acheni desturi ya kwamba Ramadhani imekwisha hujasoma Qur'ani japo juzu moja. Acha vitu hivyo. Basi hata sokoni umekaa umetandika mkeka wako, unauza nazi, pilipili, bilinganya, uwe na msahafu wako mdogo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman li. Akaja mtu, nazi bei gani? Unafunga, una bageni nazi ngapi? Akiondoka kisha qayyiman liundhira basan shadidan mil. Ndio hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi Qur'ani alikuwa anakuja Jibril alayhi salam, wanasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, yatadarasuna, wanapishana. Huyo mtume, sio mimi Walidi. Mtume ana kila kitu, anasoma Qur'ani ya nini? Maana yake ina faida kubwa, na maana yake anatufundisha ndiyo chakula cha roho, ndiyo chakula shekhe. Msiba uliokuwa mkubwa sisi tumeingia, rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, tumeihama Qur'ani, hatuisomi ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani. Moja katika faida za kuwa unaswali sala ya tarawih ni kusikiliza Qur'ani inayosomwa. Na siku hizi alhamdulillah tunao vijana tumewahifadhisha Qur'ani, Ramadhani wanasoma msahafu mzima. Shekhe, unapata rehema ngapi, thawabu ngapi, utatupa madhambi mangapi kwa kusikiliza Qur'ani ndani ya tarawih nyuma ya imamu, unasoma msahafu mwanzo mpaka mwisho. Ndio vyakula vya roho hivyo. Sisi tumekuwa wasusuavu wa moyo kwa sababu hatusikilizi Qur'ani, hatusikilizi dhikri. Allah, Allah, Allah. Mungu akubariki. Nimekugusa au niendelee? Kaleta hii. Niendelee. Mabwana, hilo jambo dogo sana. Someni Qur'an. Na Qur'an ndiyo msaada mkubwa. Qur'ani ndiyo hirzi. Qur'ani ndiyo tuseme nini? Ndio hifdhi. Fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna hijaban mastura. Tizama aya hii. Mwenyezi Mungu anasema ukiisoma Qur'ani wewe, tunajalia kati yako wewe na watu wabaya pazia lenye kustiriwa. Ya salam. Kazi ya pazia ni nini? Kustiri. Lakini hilo pazia analokupa Mwenyezi Mungu nalo limestiriwa. Leo tunahusudiwa, tunarogeka, tunapata mabaya yote kwa sababu hatusomi Qur'ani. Mwaka mzima unakaa hujasoma Qur'ani. Basi jitenge ndani ya Ramadhani, pata angalau juzu zako tatu, hivyo hivyo kwa tabu tabu. Inna atainaka al-kauthar, ukiipata unaendelea nao, fasalli rabbika wanhar. Lakini ikifika Ramadhani umeimaliza Qur'ani, umepata japo msahafu au japo juzu mbili, kwa sababu hipo pia unalipwa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi Mtume, iqra'ul Qur'ana, iqra'ul fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ahli au li ashabi. Someni Qur'ani kwa sababu Qur'ani yenyewe inakuja siku ya kiyama ni muombezi kwa wenyewe. Hicho ndio chakula cha nini? Cha roho. Kuna tabu kubwa sasa hivi ya dhikri. Hatuna dhikri sisi. Hatuna shekhe, hata zile dhikri za swala, baada ya swala subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Pia zile hatuna mpango nazo.
Tumemaliza swali magharibi, huu uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuusoma uradi huu nyakati mbili ndani ya masaa 24, baada ya swala alfajiri na baada ya swala magharibi, ni hadithi sahihi imethibiti. Wasahahu Albani, si ndio bwana mkubwa, pia kaisahihisha hadithi hii ya la ilaha illa Allah wahdahu. Mtume anasema mwenye kudumu na uradi huu Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake, anamfutia ya mchana mzima, anampandisha daraja 10, anamuongeza thawabu 10, na Mungu anamtia katika zumara ya watu wanaitwa awabin, watu wema. Lakini inasomwa ile, utaona mtu ndo anaondoka tena, ndo kama anaambiwa toka, akisikia ile la ilaha illa, tena anaondoka kwa mikogo. Wewe unamuondokea nani? Unajiondokea mwenyewe ya Rabbi. Na utapata wapi fursa hiyo? Waliokuwa makaburini wanataka waisome wenzio, lakini idha mata ibnu adama illa min thalathi, kama kayafanya basi wakati tunaupata ndani ya Ramadhani, hata zile ashhadu an la ilaha illa Allah, anzeni nasta ilahi wa na'udhu bika. Wenyewe sasa kile kamwimbo sio kamwimbo, hii ni dhikri, wakati wake ndio huu. Allahumma innaka afuwun karimun, sio vijimbo hivi kwa ajili yako wewe na mimi. Lakini mtu akisikia zile utamwona kabisa ndo anapandisha suruali kama anataka kucheza ile ndombolo ya solo. Hapana, tulia, ujitengezee nafsi yako. Ndiyo roho inakula chakula chake, ndiyo juisi ya roho, ndiyo kipando cha roho. Mwenyezi Mungu amjalie katika hapo. Wallahu aalam.
Asante sana Shekhe kwa muhadhara wako mzuri, na hapa tumefika mwisho wa muhadhara wetu. Kwa niaba ya Sheikh Basaleh na timu yake, tunamshukuru sana Shekhe kwa muhadhara mzuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kuyafanyia kazi yote ambayo tumesikia.
Asante. Sijui.
Muhadhara kesho inshallah utaendelea katika msikiti wa Kipata, na mada ya kesho itakuwa vipi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mhadhiri wa kesho atakuwa Sheikh Mahmud Atiya kutoka Markaz al-Islami Chang'ombe.
Asante. Ah, we.
Kama tulivyojumuika leo katika msikiti huu wa Makonde, tujumuike kesho msikiti wa Kipata kwa ajili ya kusikiliza mazungumzo ya dini.
Mzigo nampa Abu.
Jana katika muhadhara wa jana Sheikh aliomba, Sheikh Kishk aliomba tumtangazie mashindano makubwa ya Qur'ani yatakayofanyika tarehe 17 mwezi wa 4 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna mashindano matatu makubwa: mashindano ya kitaifa, mashindano ya Afrika na mashindano ya ulimwengu. Mashindano ya kitaifa yatafanyika tarehe 10 mwezi wa 4, itakuwa siku ya Jumapili Mnazi Mmoja, na mashindano ya Afrika yatafanyika tarehe 17, yatafanyika tarehe 17 mwezi wa 4 katika uwanja wa Taifa, na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 24 pale Diamond Jubilee. Sote tunaalikwa, sote tunakaribishwa, na inshallah tuweke nia kuhudhuria katika mashindano yote hayo. Mpaka hapa tumefika mwisho. Inshallah tukutane kesho msikiti wa Kipata, mihadhara itakuwa inaendelea. Muoneni Sheikh Basaleh ana matatizo hivi sasa kutokusikia, lakini kwa sababu ya utukufu wa mihadhara na hudhuria mihadhara yote. Mihadhara yote hasikii hivi sasa Sheikh Basaleh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi. Ana matatizo, ana mtihani wa kutokusikia, pamoja na kutokusikia anahudhuria katika mihadhara. Wewe ambaye unasikia hauhudhurii katika mihadhara. Mtu hasikii anahudhuria, wewe ambaye unasikia huhudhurii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.